Lakini kutokana na ubora wetu Simba Sports tumefanikiwa kuchukua kufuzu na kwenda hatua ya nusu fainali. Kwetu ni mafanikio makubwa kwa sababu msimu uliopita hatukuweza kufika hatua ya nusu fainali. Msimu huu kufika nusu fainali, maana yake kuna ubora ndani ya timu yetu umeongezeka na ndio ambao umetusaidia kufika hatua ya nusu fainali hii leo. Tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba anayekuja kwenye hatua ya nusu fainali naye tunamfunga na hatimaye tunakwenda fainali. Kwenye michuano hii ya kombe la CRDB, kadri unavyopiga hatua moja kwenda mbele ndivyo unavyokutana na mpinzani mgumu zaidi. Kwa hiyo leo Mbeya City, lakini mpinzani anayekuja kwenye hatua ya nusu fainali unategemea atakuwa ni mbora zaidi. Maana yake tutegemee mchezo wa nusu fainali kuwa mgumu zaidi, lakini sisi tumejiandaa kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, na malengo mama ni kuchukua kombe la CRDB. Ahmed, Italia kama tungefanikiwa kwenda nusu fainali kwa mbinde, yani kama labda tungeenda kwa matuta hivi ama tungeshikilia roho, lakini ukiangalia mechi ilikufa kipindi cha kwanza tu baada ya goli la tatu la Joshua Mutale, mechi ikawa imefia pale. Kwa hiyo nikawa nakosa ile pressure ya kuni, unajua kulia hapakuji bahati mbaya, kulia inakuja kwa pressure. Una pressure kubwa kiasi gani ndio ambayo inachochea machozi na hatimaye unalia. So ukiangalia hii mechi nilitegemea ingekuwa na ugumu huo ambao ungeweza kunitoa machozi. Sasa uweze kukaa dakika 45 nzima, unajua tayari umeshafuzu kwenda nusu finali, alafu mwishoni uje ulie, itakuwa ni magilini.